Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa ambayo imechapishwa kwenye ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Tanzania Daima inayosomeka giza la tanda vigogo CHADEMA imemuibua tena Lazaro NYALANDU. Ni kama ameshindwa kuvumilia hivi, na anaandika kwenye mtandao wake wa Twitter kama inavyoonekana hapo, akiambatanisha ujumbe wake na gazeti hilo kwenye ukurasa wake wa mwanzo. Anaandika, tuungane sote kuwaombea viongozi waandamizi CHADEMA, haki itendeke katika mashauri yanayowakabili mahakamani. Mwaka huu wa uchaguzi ni vyema viongozi wa vyama vyote vya siasa Tanzania wakawa huru kujiandaa na zoezi tukufu la chaguzi za kidemokrasia nchini. Anaandika huyu Lazaro NYALANDU. Tuungane sote kuwaombea viongozi waandamizi CHADEMA, haki itendeke katika mashauri yanayowakabili mahakamani. Mwaka huu wa uchaguzi ni vyema viongozi wa vyama vyote vya siasa Tanzania wakawa huru kujiandaa na zoezi tukufu la uchaguzi za kidemokrasia nchini. Unaelewa bwana, akaambatanisha picha ya gazeti hilo la Tanzania Daima, sauti ya watu, toleo la leo, ambalo lilitawaliwa na kichwa cha habari kinachosomeka giza la tanda vigogo CHADEMA. Habari picha kwa pembeni hivi akiwa anaonekana mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Freeman Aikaeli Mbowe na mbunge wa jimbo la Hai. Sasa baada ya kuweka hayo akapata maoni kadhaa kutoka kwa wadau sasa waliomfuata humo kwenye mtandao. Aikaeli Minua anamwambia siwezi kuwaombea wahalifu, waache wakumbane na mkono wa sheria. Pumbavu sana hao. Alafu Kanjibai anasema tumeshawachoka na dharau zao mbele ya mahakama, subiri hakimu awafurahishe. Alafu Democracy First anasema kuku la kisiasa wewe unajua dharau, amka nenda. Aha. Kumekucha kulala. Babu Mungu anasimama upande wao na kuinua juu. Huyu ni babu anasema hivyo. Mr. Ndikwega anasema Mungu atasimama kwa ajili yao, ila hata wananchi tupige kelele tuseme basi. Haya. Alafu mwingine ni huyu anaitwa TZ Pure anasema hayo yote ni maandalizi ya kikafiri ya kushinda uchaguzi. Okay. Alafu Nyakison anasema ubabe haujawahi saidia, ngoja tuone nani mbabe zaidi ya mwenzake. Alafu Mshanaeli anasema ni swala la muda tu. Mbuya anasema amina. Hizo ni baadhi tu ya comment ama maoni ambayo amekumbana nayo Lazaro NYALANDU katika ujumbe wake huo alioweka kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, akisema kwamba jamani, tuungane sote kuwaombea viongozi waandamizi CHADEMA, haki itendeke katika mashauri yanayowakabili mahakamani. Mwaka huu wa uchaguzi ni vyema viongozi wa vyama vyote vya siasa Tanzania wakawa huru kujiandaa na zoezi tukufu la chaguzi za kidemokrasia nchini. Lakini pia Lazaro NYALANDU majuzi kwenye uchaguzi mkuu waliofanya CHADEMA kuanzia ngazi ya kitaifa, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wakashuka huko mpaka wakampata katibu. Lazaro NYALANDU yeye alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa CHADEMA kanda ya kati, akiongoza ile mikoa ya Dodoma, Singida na mingineyo inayowakilisha ile kanda ya kati. Na utavuta kumbukumbu kwamba Lazaro NYALANDU alikuwa mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kabla hajajiuzulu na kisha kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambako amekuweko hivi sasa akiendeleza harakati zake za kisiasa. Na tangu achaguliwe ameonekana kujipambanua kwa namna moja ama nyingine kwamba moja kati ya maeneo ambayo amepanga yeye CHADEMA watashinda ni pamoja na jimbo la Dodoma, yani mkoa ule wa Dodoma, anasema yeye na CHADEMA watashinda. Wakati huo CCM nao wakiwa ngangari kweli kweli, wanasema chomoki mtu hapa. Na kihistoria Dodoma kiukweli ni jimbo ambalo ni majimbo, yani mkoa ule wa Dodoma asilimia 99.9 CCM wamekuwa wakichukua katika eneo lote, madiwani, wabunge, yani ile ni kama ngome ya CCM vile vile. Haya, sasa bwana, tukiachana na masuala ya Lazaro NYALANDU na nini, kuna hapo hapo CHADEMA tukisalia, kuna mtu mmoja anaitwa Boniface Jacob, yeye ni meya wa Ubungo kupitia CHADEMA. Kwenye miongoni mwa magazeti ya leo kuna moja linaitwa Fahari Yetu, limeandika CHADEMA waunda kundi jipya hatari, wakataja watu hapa. Linaitwa Kimbunga, linaongozwa na watu watano. Wamo Boniface Jacob, Swai Hemedi Mwakatumbura. Unaona eh?
Gazeti la Fahari Yetu leo limeandika hizo habari kwamba CHADEMA waunda kundi jipya hatari linaitwa Kimbunga, linaongozwa na watu watano, wamo Boniface Jacob, Swai Hemedi Mwakatumbura. Alafu wakaweka hapa watu wanaowindwa na genge hilo hao hapa, ambapo ni nani? Anthony Komu anaonekana hapa, Sipiliani Musiba pamoja na Saidi Kubenea. Kwa hivyo baada ya gazeti hilo kuweka taarifa hiyo, pasina shaka meya huyo wa Ubungo Boniface Jacob ameliona na akaenda kwenye mtandao wake wa Twitter. Kama ilivyo ada sasa hivi viongozi wengi wanatumia Twitter kusema masuala yao ya kisiasa. Akaandika, mimi sio Membe Bernard, sitoenda mahakamani, polisi au popote pale kulalamika, huko ataenda yeye. Natembea na hukumu yake mkononi, nitakapomkuta popote pale ajue ni makoinzi au makofi au mitama inamuhusu. Boniface Jacob, meya Ubungo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, akaandika kwamba mimi sio Bernard Membe, sintoenda mahakamani, polisi au popote pale kulalamika, huko ataenda yeye, natembea na hukumu yake mkononi, nitakapomkuta popote pale ajue ni makoinzi au makofi au mitama inamhusu. Hasa naye akapata maoni kutoka kwa wadau. Tutasoma maoni kadhaa hapa. Mtanzania anasema na hilo tumbo utampiga nani? Alafu akamhashtag meya wa Ubungo na Bernard Membe. Amos Sitinga anasema basi we ni gaidi kweli. Kwa nini bosi bosi ndiyo aliandika hizo habari? Hadi hapo bado haujathibitisha kuwa una mpango wa kumdhuru, kwani mahakama hazipo? Alafu Madeha Malesela akasema principle za sheria zipo wazi kabisa. Who alleges must prove. Sasa yeye aende mahakamani akafanye kwa mfano. Haya, mtu wa watu anasema hata kuposti tu gazeti lake ni kufanya makosa, unampa kiki azizostahili, mpuuzi siku zote apuuzwe. Alafu Regnard D Pierre anasema anapoteza muda sana na hili jamaa. Anyway, hizo ni baadhi tu ya comment kutoka kwa wadau ambao wamesema jambo kuhusiana na taarifa hiyo ya Meya Boniface Jacob. Kwa hivyo kuna taarifa mbili ambazo zinashabiana hapa. Lazaro NYALANDU yeye amechukua gazeti la Tanzania Daima lenye kichwa cha habari kinasomeka giza la tanda vigogo CHADEMA, lakini Meya wa Ubungo Boniface Jacob yeye akaandika mimi sio Bernard Membe, sintoenda mahakamani, polisi au popote pale kulalamika, huko ataenda yeye, lakini akaambatanisha picha ya gazeti la Fahari Yetu. CHADEMA waunda kundi jipya hatari linaitwa Kimbunga, linaongozwa na watu watano wa Boniface Jacob, Swai Hemedi Mwakatumbura. Alafu chini wanaowindwa na genge hilo hawa hapa, akaekwa Anthony Komu, Sipiliani Musiba na Saidi Kubenea. Anyway, kazi yetu sisi ni kupita huku na huku kuangalia kuna kitu gani cha siasa kipya kinachofaa kuletwa kwako. Kwa hiyo ichukue na hiyo, alafu mwisho wa siku hakikisha kwamba unanipa maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Ya fedha, na sisi kama chama tunamtambua Isaya kwamba ndio meya. Kwa sababu jamani, si hapo mimi nimesema si tuzedi siwaite. Tuzedi imetimia. Yaani tutaruhusu uje ujinga ufanyike. Tukubaliane basi mchakato wote ni halali. Wote tukubaliane, tuhuma anazo, nini anazo. Je, zote hizo tukubaliane, ama kusema mengine yote mkurugenzi kufoji tuyafute. Tuje hapo. Tuzedi imepatikana. Nyinyi mwananchi si ndio mmeandika kura moja? Sasa mnaruhusuje mtu ambaye hajaondolewa kihalali aondolewe? Wakajipange upya tu. Yaani wao wakajipange tu. Hiyo ndio hiyo ndio uhuni wa mkurugenzi wao. Jamani, nchi ni yetu sote. Kama kuna mtu anadhani nchi ina haki miliki, sio mimi nadhani anakosea sana. Mwingine na vyombo vyake. Amwangalie kwa jicho la pili mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Hana uwezo wa kuwa mkurugenzi wa jiji. Mtu anaenda kuongoza kikao, katibu anakuwa biased tayari na upande. Yaani wewe ndio unatakiwa usimamie kanuni za halmashauri, utaratibu. Kanuni zimesomwa na mwanasheria kwamba 2/3 ya wajumbe wote. Sasa 2/3 imetimia pale. Hapo anaongoza, zinatokea vurugu, yeye anashangilia. Nawashukuruni sana. Mungu awabariki, asante sana. Kama kuna maswali niko tayari.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.